Hakuna mwenye alizaliwa katika sura ya shetani, siamini. Mimi sina imani ile, kama waliosoma teolojia watatufundisha, lakini mimi kwangu siamini hilo. Kwa hiyo tujitahidi kisha tusameheane. Basi naweza kuwa nimemalizia hapo. Tayari nimesema kwamba sitasema mengi kwa zile kazi zote ambazo zimekwisha kushuhudiwa na wengine. Mimi sitachukua muda. Bwana wabariki, amen.
Ambaye ametuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wangu ametuacha, lakini sasa namshukuru kwa kazi zote alifanya tangu mtoto iko na miaka 16 alitumikia familia yangu. Kwa kweli hatukuachana na huyu mtoto. Hakuna siku tuliwahi kusema se yeye mtoto aseme mie niseme, hata siku moja. Alijua magumu yangu, alijua shida zangu, alijua shida za wadogo yake, alijua shida za wadada yake, alijua shida za familia yote, mpaka kafika wakati ananiambia, mama, mbona wewe unatamani kuwa unaniona karibu yako? Mimi nilishakomala mama, na kwa mtoto wa dunia yote, familia yote ya ulimwengu, siko tena mtoto wako peke yako, lakini nakuwa mtoto wa watu wote. Takaponiona takuwa nashukuru Mungu, na usiponiona ujue tu mie niko mtoto wa watu yote. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu siku ile alipokufa nilimuita nikamwambia, baba uko wapi? Sikuwa namuita Richa tena, alikuwa alishakuwa baba yangu. Nikasema, baba uko wapi? Akanambia niko Kalamabenge. Nikamwambia mbona huku nakawia? Akanambia hivi ulikuwa unanitafuta mama? Nikasema nilikuwa nakutafuta lakini maliza kazi zenye uko nazo. Basi akanambia nikitoka huku ndakuya kuongee. Basi alipotoka huko, ilipofika muda wa jioni sikumuona tena. Bana tuambia wanaompiga masasi. Basi nikaishia pale. Nashukuru Mungu sana kwa kazi alifanya. Mungu akubariki mtoto wangu, akupe taji ya kazi ulizozifanya kwa ajili yangu na jamaa langu, na kwa ajili ya kanisa, na kwa ajili ya wandugu wote na marafiki. Amen.
Ndio. Na kisha watoto takuwa fake.
Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ambaye nasimama hapa na wakilisha watoto mbele ya kusema mambo mengine, ningetaka tusome ndani ya Biblia kitabu cha Warumi sura yake ya 14 mstari wa 7 hadi wa 8. Karibu.
Kitabu cha Warumi sura 14 mstari wa 7 hadi 8 inasema, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, tu mali ya Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunasikia kisi maandiko inatuambia tukiishi tunaishi kwa ajili ya Bwana na tukifa twafa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tuna ushuhuda Ambao ya mambo ambayo Mungu ametendea marehemu papa wakati alikuwa ngali hai. Alishikwa na kura rotation, Mungu alimuokoa. Alizama mumai, Mungu alimuokoa. Kwa hiyo kama hii ajali iliyofikia imechukua maisha yake, ina maana ni mapenzi ya Mungu na jina lake ibarikiwe. Na tunamshukuru marehemu papa kwa kuwa wakati alikuwa hai alichukua muda wa kutufundisha Mungu, alichukua muda wa kutufundisha njia ya wokovu na akatuonesha comment travailler pour les comptes des autres. Tunamshukuru kwa hiyo, na tunashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wanatunga mkono kwa muda kama na huu. Amen.
Ndiyo, asante sana. Tunaendelea na programu yetu. Tutasikia neno kutoka Feke na watafuatwa na wajumbe wa UDPS. Tusikie neno kutoka Feke.
Wafanyabiashara wote wa Uvira ambao wako humu, muwe wima, nione mkiwa wima nafasi muko, na nialike wadoaye wetu wafike hapa. Mzee Dialo, Mzee Kobe, Papa Duba mshuke, na tualike sekretari wetu mchungaji mshuka mfike hapa. Na niongee kwamba tulisema wafanyabiashara wote, maana huyo ambaye amelala hapa ni presa wa feki ambaye ametawala miaka mitatu tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2020 ndio tumeachiwa uongozi naye, mimi kama makamu wake. Na hapa tuko na delegation, sijui kama Bukavu walishafika, waliniita wako frontiere, wakaniambia watu wako wengi na jua watafika baadaye. Tuko na delegation ya feke kutoka Baraka, tumeita delegation fike hapa. Bukavu watafika, kama watafika watakuja. Tuko na delegation ya feke kutoka Kalemi, tuko na vice president Baba, karibu. Mbele niache nafasi kwa mtu ambaye atatuambia kazi President Richa alifanya kwa Uvira kwa miaka mitatu. Ninataka nilete wazi kwa neno ambao baba alisema, si kwamba Kuna jambo ngeni, ila tu ni mpangilio ambao ulikuwa unapangiliwa kwamba mwili wa marehemu utatoka morgue nafika nyumbani, alafu naenda kwa ofisi ambayo ametumikia miaka mitatu, na tunapana honere kama wafanyabiashara, alafu tunakuja huko kanisani. Ndio ile tu, labda ulisikia alisema tumsamehe baba, tulielewa emosio kama wakati jambo kama hili linatokea ni lazima liwe ligumu na ni lazima tulichukulie hivyo. Kwa niaba ya FEC tunasema kwamba tumesamehe hiyo na tuko pamoja. Niongee kwamba hatuna maneno mengi, maana mioyo yetu iko kimya, lakini tuombe kwa kanisa na serikali, mtusaidie sisi wafanyabiashara Uvira, tuombee Mungu, maana kuna wimbo mmoja nasema kwamba Bwana ana magari maelfu, lakini achagulie kila mmoja ambalo linamfaa, na lenyewe nafikia mtu lile linamfaa. Lakini tuombee Mungu, maana mawazo yetu iko mbali. Lakini kwa heshima ya President Richa amenifunza jambo moja ambalo tulikuwa naye katika ofisi. Alinifunza neno kujishusha, na wakati anasaidia mtu hataki mtu mwingine ajue. Waganga wako humu na watu wengi wako humu. Ile niligundua ndani yake, na nikamwambia Mungu unisaidie niweze kujishusha, sababu kwa watu wengi akipata dolari anaona kama yeye anakuwa, lakini kubali kushuka, na ukifanya tendo usipige parapanda, maana atakayelipa ni mmoja. Kwa heshima ya mchungaji ambaye tunatumika naye kama secretary executive, tunaanza seme nini alitufanyia.
Asante. Ni tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2020 marehemu Kidoge Majagira ameacha uongozi wa FEC katika mikono ya hayati Sadiki Richa. Katika miaka mitatu Richa amefanya kazi zifuatazo. Shughuli ya kwanza ilikuwa kurudisha umoja katika FEC ambayo tayari ilikuwa imesambaratika na kusimamisha administration yake. Kazi ya pili kubwa ilikuwa kutetea ili taxe special ya carburant itumike Uvira, maana taxe hii haikuwa inatumika Uvira, lakini kwa nguvu zake na uwezo wake amegharimu $7,750 ya gharama ili taxe hii ikubaliwe kutumika Uvira, pesa za mfuko wake. Kwa ajili ya kusema zile kazi za Ruth Mwami ziendelee, binafsi alikopesha pesa zake $33,450 ambamo 20,000 imerudishwa na inabaki $13,450 ambayo itarudishwa baadaye. Kwa kila mwezi aligharamia ofisi, kulipa nyumba, kulipa watumishi. Kila mwezi kwa mfuko wake alilipa dolari 618 kwa mwezi ili kulipa gharama ya nyumba, malipo ya nyumba loyer, na kulipa watumishi. Hizo kazi amezifanya kwa mfuko wake. Mtetezi mkubwa sendika Wafanyabiashara, na pamoja naye tulishughulika kusema tunaweza kusimamisha vizuri administration ya FEC. Kwa kifupi, hizo ni kazi fupi ambazo amezifanya pamoja na mazuri mengine ambayo amefanya kwa binafsi. Kwa kifupi, ni hizo kazi ambazo nimefanya kwa FEC Uvira. Asante.
Tunataka pia liua acha urepresenta ambaye toka gazeti za juu aseme neno.
Ndiyo, asante sana kwa kunipa muda kama huu. Kwa kuwa president wa Conseil Provincial ya FEC Sud Kivu Mzee Joel Baidika ameziuliwa kwa kufika kwa kipindi kama hiki, mimi kama vile membre wa Conseil Provincial ya Sud Kivu ambaye na represente ma territoire zote za province mu Conseil Provincial, na mrepresente hapa kama vile president wa FEC wa territoire ya Fizi. Tunashukuru sana kwa kazi ambazo president l'interim wetu wa FEC wa Uvira marehemu Richa alifanya kwa konti ya ofisi yetu na kwa msaada kwa wanamemba kuwatetea mara kwa mara. FEC Sud Kivu ambayo inaongozwa na mzee Joae Baidika Mirindi ambaye aliziuliwa, inatoa mkono wa pole kwa jamaa kibinafsi lake na jamaa la kibiashara la mtaa wa Uvira na vile ya Uvira kwa jumla. Tunamuomba mapumziko mema peponi, na sisi wote ni njia yetu tutamkuta. Na waza watu wa Uvira wanaweza toa sasa shada la maua.
Tunatoa shada la maua.
Vile unasikia Vision Umoja Richa ni kipengele ambacho yeye mwenyewe kama coordinator ameanzisha kwa ajili ya kuinua hali yetu hapa Uvira. Siku zote alikuwa akisema hiki kitu sio kwa faida yangu, lakini ni kwa faida ya Uvira. Acha tuoneshe kuwa projet nyingi ziko en cours, nadhani zilikuwa za faida ya Uvira, lakini ni kama vile wamezisimamisha. Commande nyingi ziko en cours ni juu ya faida ya Uvira, lakini kwa sasa acha tuwaambie hatujui kwenye tutaanzia, kwa sababu alikuwa ye mwenyewe coordinateur na ye mwenyewe ndio alikuwa anajua kisi mwelekezo wa zile commande zinaendelea na kwenye zinafikia. Yenye alikuwa anapangilia kwa ajili ya Uvira ni mengi, nitawaepargne. E Bwana, uhurumie mwenye alifanya hiki kwa sababu hajui kenye alifanya. Kwa niaba ya Vision, mimi nilikuwa ni directeur, na sasa hivi tunaenda kutosha shada la ua kwa kazi zote alifanya. Shada hili litanyauka, lakini tuna imani kuwa ideolojia ambayo ametuachia haitanyauka kama. Asante.
Kwa kweli tunayo masikitiko makubwa sana ya kuachwa na Richa. Alikuwa rafiki wa karibu na mie sana, na nilikuwa mimi kama mwanangu wa kwanza. Kama Richa alijua Kalemie, alinifuata ni mimi, na alipofika Kalemie aliishi kwangu. Nimebaki na pengo kubwa moyoni mwangu.
Hatuna la kusema zaidi, Mungu amempenda zaidi yetu. Labda wafanyabiashara wa mafuta Kalemie pia watakuwa na neno la kuongea kwa sababu alikuwa mmoja wao. Asante.
Kasketi hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama vile gisi president wetu wa Petrolier Kalemie anatoka kusema, tunasikitika sana kwa sababu tumempoteza Richa. Alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwetu, alikuwa ni coopérant nzuri, partenaire mzuri ambaye hakuwa na wivu na maendeleo ya wafanyabiashara wengine wa mafuta ambao ni wadogo wadogo, alikuwa anawasaidia sana. Kuna zaidi ya wafanyabiashara wadogo ambao wanaweza wakapita 20 ambao hawakuwa na uwezo wa kwenda kununua mafuta nje, lakini wote walikuwa wanapitia kwa Richa, anakusanya pesa yao, anaenda kuwaletea, na hivyo iliwasaidia sana kuendelea. Kwa hiyo kifo ya Richa ni sikitiko kubwa sana kwetu, na walio wengi kama sisi tunajisikia kabisa kupoteza. Poleni sana, Mungu awabariki.
Kwa hiyo tunatoa pia maua, ila tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tunaamini kwamba ni njia yetu sote, na ipo siku tutakuwa pamoja naye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa kwa jina ya Julien Seke Kaso. Kwa Kiswahili yangu sio vizuri, lakini mtanisamehe. Kuna mara inaweza kuwa na makosa fulani fulani. Alo, kufuatana na warafiki wake wa mbali na hata wa karibu, mimi ndio nawasimamia. Mbele ya yote ni kusema tuko ndani ya pigo kubwa sana. Ni kitu kimefika kama radi, sio kwepesi kuvumilia. Richa kwangu hakukuwa rafiki. Richa kwangu alikuwa mtoto wangu. Richa kwangu alikuwa mdogo wangu. Kwa kweli sio jambo jepesi. Sasa tunaomba wengine wote wataendelea kuwa pembeni yetu na kuwa pembeni ya jamaa, kupiganisha tuwe ndani ya umoja. Ndio nyuma ya kitu kama hiki, jamaa, marafiki wanakuwa wanasambaa. Nalo Mungu atusaidie, atupiwezee tuwe pamoja. Na kinyume ya hapo, aliacha jamaa, aliacha kazi, na alikuwa mtu mwema sana. Majamaa mingi hapa inaishi kupitia Richa. Wengi wajane, wayatima waliishi juu ya Richa, sio kwepesi. Mbele ya Mungu kwa kweli tumepigwa. Richa aliishi na watu wote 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 bila ubaguzi. Habari ya ubaguzi mbele ya Richa haikuwa. Habari ya ukabila haikukuwa mbele ya Richa. Lakini Mungu mwenyewe atalipisha hiki kitu. Haidamu ya Richa haiwezi kumwagika bure. Mungu ndio shishu mkubwa, anajua namna gani atapiga wenyewe wanafanya kitendo kama hiki bila kuwa hypocrite. Niko mwenye kuumizwa sana. Alo, kifupi na hiyo narudilia tena kujamaa, tuwe umoja, tulee watoto, watoto wapate kuendelea kuwe watu kesho. Richa alikuwa mtu wa Uvira yote, hata Kalemie. Nafikiria watu wengi sana wanasoma, walituzwa kwa ajili ya Richa. Hata wengine wamebebwa porini. Richa hakufikiria mingi wa kuwasaidia. Nikizani weko kati yetu hapa, maelfu ya madola alikuwa ametosha kwa ajili ya kusaidia wengine, hawiko hata wa karibu yake. Kwa kweli tunaomba Mungu amkumbuke.
Wakati ukao ufunuo amkumbuke pia. Basi ndio machache yenyewe alikuwa anapenda kusema. Asante.
Tunapaswa panda tu tusimbebe kutere. Unaona alikuwa anatufanyizia. Basi
Hapa
One mimi mlango itafunguke wazi. Ifo bakie wazi. Hao wote
Jospe, unaenda wapi? Jospe!